Sema na kila nafsi, sema na kila roho, na kila mwenye pumzi aisikie sauti yako. Zungumza na watoto wako, sema na watoto wako, sema na kanisa lako. Bwana, tukisikia sauti yako tutapona, tukisikia sauti yako tutainuliwa, tukisikia sauti yako tutashibishwa, tukisikia sauti yako tutainuliwa. Kwa jina la Yesu, tuko mahali hapa kwa ajili ya jina lako, na sauti yako ndio iliyotukusanya, na tuliposikia tukatii, na tulipotii tukale mema ya nchi. Kwa jina la Yesu Kristo, ponya na kuganga majeraha ya watoto wako, ponya mioyo iliyoumizwa, ponya na waliokataliwa, ponya na wagonjwa, ponya na walio dhaifu, wainue watie nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie Bwana akufanyie nafasi. Mwambie akufanyie nini? Nafasi. Ni muhimu sana Mungu kukufanyia nafasi ili akutenge na watu wengine na vitu vingine ili uweze kufurahia baraka za Mungu. Wakati tunamaliza mwezi wa mkono wa Bwana wenye uweza na nguvu unaotenda makuu, kuna ujumbe wako. Mwambie kuna ujumbe wangu. Mwambie jirani yako kuna ujumbe wangu mimi. Wakati nimeketi pale, mara nyingi huwa napenda kumsikiliza Roho wa Mungu sana. Tunaposoma Biblia tunaacha alafu uanze kutafsiri na kutafakari kile ulichokisoma. Neno likasema hivi: Mungu anapokupa funguo huwezi kushindwa lolote duniani. Hamjaelewa bado. Mungu anapokupa funguo za kufungua chochote, huwezi kushindwa kufanya lolote hapa duniani. Hamjaelewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu ametupa funguo za kufungua ufalme wa mbinguni. Mungu ametupa funguo za kufungua chochote na kufunga chochote. Haujaelewa bado. Mungu ametupa funguo za kufungua ufalme wa mbinguni na pia kufungua lolote, chochote, mahali popote. Tatu, funguo hizo zinatusaidia kufunga lolote, chochote. Kwa hiyo leo tutaufungua ufalme wa mbinguni na pia tutafungulia chochote, lolote, mahali popote. Tatu, tutafunga chochote, lolote. Aya. Neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Hapa anamwambia Petro, na baadaye funguo hizo zikakabidhiwa kwa kanisa. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalolikuwa na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. 18:18 Mathayo hiyo. Angalieni, sorry, upepo umepeleka mbali. Mstari wa 18, Mathayo 18:18. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Na ukienda kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 23, Anasema wale mtakaowaondolea dhambi na wale mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa, na wale mtakaokuwa wamewafungua watafunguliwa. Funguo tulizopewa zinaweza likafungua lolote, chochote, yoyote. Hakuna sababu ya kufeli hapa duniani. Tunafeli kwa sababu hatuamini neno la Yesu aliloliagiza kanisa na kutumia mamlaka aliyopewa. Ukienda Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19, anasema hivi: tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachoweza kuwashinda. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na tafakari, Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa. Tunapomtafuta Yesu hatuwezi kuwa wa mwisho katika jambo lolote. Tunapompata Yesu hatuwezi kupotea njia. We can't lost, we can't be the last. Yesu anasema mimi ni njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo huyu Yesu tuliye naye anatufikisha mahali anakotaka tufike, anatufanikisha katika yale tunayotaka tupate. Na leo kwa funguo hizo ulizopewa za kufungua lolote, chochote, yoyote, utazitumia kufungua yaliyofungwa kwenye maisha yako. Tumia funguo hizo kufunga mambo yanayozuia mambo yako yasifanikiwe. Tumia funguo hizo kuendea mafanikio yako. Hata kama kuna milango migumu isiyofunguka itafunguka. Soma kitabu cha Isaya sura ya 45, asema nitakwenda mbele yako na kusawazisha kila mahali palipo paruza, na wala hapana malango yatakayokuzuia. Kila malango ya shaba yaliyoko mbele yako na mapingo yaliyofunga malango hayo yatakatwakatwa, yatavunjwa vunjwa, kwa sababu yuko Mungu aliyetupa mamlaka ya kufungua. Leo tutafungua vilivyofungwa kwenye maisha yako. Usiogope, tumia neno la Mungu kufungua. Na funguo hizi sio za kitasa, funguo hizi sio za kufuri. Ni neno la Mungu linaloweza kufungua duniani na mbingu ikaitika. Na leo tutazitumia funguo hizo kufungua mambo yako yaliyofungwa, kukufungua wewe uliyemfungwa. Hata magereza yalikubali kufunguka, malango ya gereza yalikubali kufunguka. Wakati Petro alipokuwa amefungwa mikatale pale gerezani, akiwa katikati ya walinzi wenye silaha na milango ya gereza ikiwa imefungwa, lakini Mungu alitumia funguo, malango yakafunguka, malaika wakatangulia mbele yake, hatimaye akawaendea wana wa Israeli waliokuwa ndani wamepatwa na hofu kwa sababu ya kufungwa kwake. Hata kama leo umefungwa, milango ya gereza itafunguka. Tutatumia neno la Mungu la kufungua, utafunguka. Kuna watu hapa wanasema mambo ni magumu. Nataka nikwambie hakuna neno lolote lililogumu linaloweza kushindikana. Hakuna jambo lolote linaloweza kuchelewa. Wewe ndio umechelewa kwa sababu ya mawazo yako. Wewe ndio umekawia kwa sababu umekawia kufikiri jinsi ambavyo Yesu amekupa funguo. Mungu ametuwezesha kuishi duniani tukiwa na furaha, tukiwa na amani, tukifurahia maisha tukiwa duniani. Ukisoma Biblia pale anasema wakati wa uumbaji Mungu alifurahia nchi inayokaliwa na watu. Mungu alifurahia dunia inayotawaliwa na watu. Kwa hivyo kama Mungu ametuweka duniani tuwe watawala kwa niaba yake, tuwe mawakili wa siri za Mungu. Kwa nini leo unashindwa mambo yako? Kwa nini mambo yako mengi yanashindikana? Kwa sababu hujajua namna ya kutumia funguo. Sema leo nitatumia funguo kufungulia mambo yangu. Ngoja nikuulize, unapoenda nyumbani kwako, wakati umeacha umefunga nyumba, kuna mtu anayekufungulia? Si unafungua mwenyewe? Ehe. Na unapoondoka unafunga mwe? Basi leo utatumia funguo wewe mwenyewe kwa mikono yako, kwa kinywa chako utafungua mambo yako. Sema naenda kufungua yaliyofungwa, na naenda kufungua yaliyofungwa.
Unafunga, unafungua. Na ukiangalia hata maagizo ya Yesu, yoyote mtakayofunga duniani, tunaanza kufunga, tunaenda kufungua. Na tunafungua, tunafunga. Unafunga, unafungua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na wewe. Nataka niseme na wewe. Nataka niseme na wewe. Nataka niseme na wewe. Nataka niseme na nafsi yako. Kwa nini? Kwa nini Yesu aliagiza kwamba lolote mtakalolifunga, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni? Tumepewa mamlaka. Tumepewa nini? Mamlaka tulionayo ni kubwa mno. Sisi wenyewe hatujiamini, bado ni waoga na hatuliamini neno la Mungu, ndio maana tumebaki hivi hivi. Leo tunafunga mambo yanayokupinga, tunafunga mambo yanayozuia, tunafunga yaliyochelewa, tunafunga waliokufunga. Kuna mahali amesema tuwafunge wafalume wao. Kitusoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 89, tunawafunga wafalume wao kwa pingu. Pingu sio hizi za maaskari wanazowakamata wahalifu. Tunatumia neno kwa kinywa. Nguvu ya kutamka tulionayo juu ya matatizo tulionayo yatatii. Leo matatizo yako yatatii. Leo shida zako zitatii. Leo magumu yako yatatii. Nataka ibada ya leo iwe ya tofauti. Tunaenda kufunga mwezi kwa maombi ya nguvu ya kufunga na kufungua. Tunaufungulia mwezi wa 9. Bwana atufanyie nafasi yale ambayo tulikuwa hatuwezi kuyafanya tukafanye, kwa sababu leo tunayafungua. Leo tunaufungua mwezi wa 9 uwe wa tofauti, maana imebaki miezi mitatu tumalize mwaka wa spidi na viwango. Na katika mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana kwenye maisha ya kila mtu aliyeokoka, ni mwaka huu wa spidi na viwango. Tumepokea taarifa mbaya, tumepoteza taarifa mbaya, lakini sisi hatukuacha tukiangalia matatizo yaliyotokea, hatukuacha kwa sababu ya misiba iliyotokea, hatukuacha kwa sababu ya kupoteza. Tulimwangalia yeye aliyetufanya. Ay. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, leo, sema leo, leo nitatumia mamlaka niliyopewa. Nitatumia mamlaka niliyopewa kuyafunga yanayonichelewesha, kuzuia yanayonichelewesha, kuwafunga wanaonichelewesha, kufunga wanaonizuia, kufunga vitu vinavyoniharibia. Tumia mamlaka, tumia neno kama ufunguo. Ndio maana si hatutumiagi dawa, ndio maana si hatuendi kwa waganga, ndio maana hatuna chale, ndio maana hatupigi ramli, ndio maana hatuchezi kamari wala betting, hatubeti. Sisi tunamwamini Yesu peke yake na kila kitu kinawezekana. Leo vitu vilivyochelewa kwenye maisha yako vitawaishwa, vitu vilivyopungua vitaongezeka. Ninaona maongezeko leo, ninaona maongezeko makubwa sana kwenye maisha yako. Tumia mamlaka ya kufungua. Kuna vitu vimekawia kwenye maisha yako. Leo, sema leo, naenda kufungua vilivyokawia. Hata kama umekataliwa, tutawafungua waliokukataa. Hata kama umechelewa, watawaishwa waliochelewa. Najua mwanangu kasimama hapa amejaa wasiwasi. Ni kazi kumleta Kevin hapa akubali kuoa, ilikuwa ni kazi. Kilikuwa ni kifungo ambacho mimi nilikuwa sielewi kilianzia wapi. Lakini leo kafunguka. Ingekuwa zamani angetoroka wala asingekuja. Lakini Mungu amemfungua. Na wewe utafunguliwa hata kama miaka imepita. Hata kama miaka imepita, leo ni siku yako ya kufungua yaliyochelewa. Sio mchezo.
Yesu anasema yeye ni njia ya kweli. Ukifuata hiyo njia utapotea. Ukimtafuta hautakuwa wa mwisho. Walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Yawezekana unajiona wewe ni wa mwisho katikati ya familia yako, lakini utakuwa wa kwanza na utakuwa msemaji wa mwisho. Wako watu watakukubali waliokukataa, kwa sababu yuko Mungu awezaye kufanya yasiyowezekana kwa mwanadamu. Mimi namwamini Yesu. Majaribu leo hayataisha, lakini bado Mungu atakuonyesha mlango wa kutokea. Na majaribu hayo yatakuimarisha, kwa sababu majaribu unayoyapitia yanakufanya ufikiri na uweze kuona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nawe. Mungu amesema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, wala mito ya maji haitakuzamisha, wala mwali wa moto hautakuteketeza. Kwa nini? Kwa sababu anajua yuko pamoja, yuko pamoja nami. Kama sio Mungu aliyekuwa pamoja nami, Israeli naseme sasa tunamaliza mwezi huu, tunafunga yaliyotufanya tudhoofike, yaliyotufanya tuhuzunike, yaliyotufanya tupoteze, yaliyotufanya tukawie, yaliyotufanya tushindwe. Hautashindwa, maana funguo ulizonazo zinakufanya wewe ufungue chochote. Unajua, ngoja niwaambie, tunataka sisi wenyewe kuwa hivyo. Tunataka kuwa wenyewe hivyo tulivyo. Hutakiwi kuwa hivyo ulivyo. Unatakiwa ufike mbali zaidi, ufanye mambo makubwa zaidi. Kama neno la Mungu linasema, uzee wako utarejezwa kama tai, ujana wako utarejezwa kama haya. Ulikuwa mzee kwa mawazo, kwa fikra na muonekano wako, lakini anasema anakurejeshea ujana kama tai. Funguo za kurejesha ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kurejesha ujana wako unazo. Funguo za kuyapata yaliyotwaliwa, yaliyochukuliwa, yaliyotekwa. Funguo za kurejesha mateka wako unazo. Funguo za kurejesha nyara zako unazo. Funguo za kuleta vitu vyako unazo. Funguo za kuuisha unazo. Funguo za kufufua unazo. Funguo za kufufuka unazo. Funguo za kubarikiwa unazo. Sema ninazo. Unajua watu wengi hapa wanapoona wanashuhudia, wengine wanakuwa waamini. Wanajua labda haya ni maneno ya kutunga tu. Mimi mwenyewe hapa ni ushuhuda. Mimi ni nini? Ni muujiza unaotembea. Wewe ni muujiza unaotembea. Unaweza ukaita chochote hata kama kiko Dar es Salaam kikaja. Unaweza ukaita mtu yeyote aliyeko Marekani, aliyoko China akaja. Kama unabisha, tunafungua leo. Utashuhudia mwezi wa 9. Na nimekuambia mwezi wa 9 naenda kushuhudia. Tunataka shuhuda zenye nguvu. Tumshuhudie huyu Yesu ambaye yeye alikubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Aliyekuwa mfu akafufuka siku ya tatu, akatufufua pamoja naye. Nilikuwa nasoma kitabu cha Waefeso, kinasema hivi, ngoja nisome. Sio kasema labda ni maneno yangu mimi. Waefeso sura ya kwanza. Hello. Nitasoma sehemu kidogo tu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Wewe umebarikiwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Alafu katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa tunaona Kristo ni kifurushi kilichobeba kila kitu kwa ajili yako. Sikiliza. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Unaona? Kwa sisi tulishafanywa kuwa watakatifu ndani ya Kristo Yesu. Hatuna hatia ndani yetu kwa sababu Mungu alishatufanyia upendo ambao unafuta dhambi zote kwenye maisha yetu. Biblia inasema upendo ustiri wingi wa nini? Kwa hiyo dhambi zisitajwe tena vinywani mwetu kwa sababu yuko aliyezifuta dhambi. Kwa hiyo huyu Yesu tuliye naye ni kifurushi kinachotosheleza kila hitaji ulilonalo. Hamjaelewa bado? Yesu ni kifurushi kinachotosheleza juu ya mahitaji yako. Ngoja nikusomee tena ule mstari mwingine. Kwa hiyo kama tulishachaguliwa, alitangulia kufanyaje? Alitangulia kufanyaje? Kutuchagua. You are a chosen person. Wewe umechaguliwa. Sasa mtu aliyechaguliwa huwa ana mashaka juu ya yule aliyemchagua. Angalia, ngoja niwaambie. Rais Samia anapoteua mtu kuwa waziri au mkuu wa mkoa, huwa ana mashaka. Tayari anaanza kuona maisha yake yamebadilika. Haitwi tena mtu wa uchochoroni, anaitwa mheshimiwa so and so. Anapewa na gari na nyumba na mshahara wake unaongezeka pamoja na marupurupu. Ay, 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 ay. Kwa nini we mtoto wa Mungu uliyechaguliwa bado uko vile vile na hujaamini kama umechaguliwa? Unaendelea kuishi maisha yale yale ya zamani. Unawaza kama zamani, unaona kama zamani, unafikiri kama zamani. Change your mindset. Sababu nimechaguliwa na yeye ambaye ndani yake kuna utajiri na utukufu wake uonekane kwenye maisha yako. Sikiliza. Unaweza kusema Mwemezi huyu anaongeaga tu. Siongei. Nimekwambia I am a miracle working. Mimi ni muujiza unaotenda kazi, ni muujiza unaotembea, ni muujiza unaoishi, na wewe hivyo hivyo. Ay, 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 ay. Sikiliza. Sikiliza mwana wa Mungu. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Umeona? Alitupenda tu mwenyewe sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Mwenyewe alitangulia kutupenda. Mwambie jirani yako, ulitangulia kupendwa. Mtu akipendwa huwa hadai upendo. Huwa upendo wenyewe unafanya kazi kwa sababu alishachaguliwa, shapendwa. Shapendwa, huwezi kuonyesha kwamba mimi napendwa. Tayari, sema tayari. Ukishapendwa unaridhika kwamba tayari mimi napendwa. Kila kitu kinapatikana kwa sababu yule aliyekuchagua, aliyekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na katika ujuzi. Unaona? Hekima yote na katika ujuzi. Kwa hiyo Mungu ni mtaalamu, ni fundi. Ila watu hawakubali utaalamu wake wala ufundi wake wala ujuzi wake. Wanadhani kwamba wanaweza wakafanya zaidi ya kile ambacho Mungu amefanya. Ni kukubali kwamba wewe umeshapewa mamlaka ya kuitwa mwana. Sisi ni watoto, sisi ni wana. Lazima tukubali kwamba tumezaliwa na Mungu ambaye ni tajiri, Mungu ambaye ni fundi, ni mjuzi, Mungu mwenye hekima yote, Mungu mwenye maarifa yote. Na yaingie ndani yako na yatende kazi ndani yako, yaishi ili uweze kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Sikiliza. Akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake Aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya wapi? Kwa hiyo ufunguo wa kufungua ufalme wa mbinguni na kufunga vitu duniani ndio hii, kuvijumulisha vitu vyote vilivyoko ndani ya Kristo akalipa kanisa. Hapana, labda sio. Ngoja nisome. Pengine sio. Au ni kweli sio kweli? Narudia. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na uradhi wa neema yake, wingi wa neema yake, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawasawa na uradhi wake Kristo, uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi. Tumefanywa nini? Unajua maana ya urithi? Unajua maana ya urithi? Ngoja baadaye nitafafanua hapo. Huku tukishangiliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, na katika yeye huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini lote. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ngoja niwaambie, maneno ya Mungu ni yanasema uongo au yanasema kweli? Ngoja nishuke labda, maana kuna watu hapa nitawapiga na makofi, niwatwange na makofi na mabanzi. Halo, nawauliza hivi, Mungu alikosea kumleta Yesu? Aha. Sasa kama hakukosea, kwa nini unakaa hivyo ulivyo? Kwa nini hauamini kwamba umepewa mamlaka? Maombi yako nayo yaomba ni ya kulalamika, ni ya huzuni, ni ya masikitiko, ni ya masononeko. Maombi hayo ni kweli sio kweli? Angalia warokole wengi maombi yao, yaani wanaombaga juu ya shida tu na matatizo. Hawaonagi utukufu wa Mungu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Hawaonagi kwamba tayari wao wamekwisha kombolewa. Na ndio maana tunachukua muda mrefu wa kutafuta uso wa Mungu milimani. Ndio maana tunafunga na kuomba siku 7, siku ngapi, ili Mungu atusikie. Mungu hapendi kukutesa. Soma kitabu cha Maombolezo. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Sisi kwa nini tunajitesa? Kwa nini tunahuzunika? Wakati kila kitu ameshafanya. Ukiendelea mbele ukasoma hiyo mistari iliyoko hapo, ndani yake Kristo kuna utajiri na utukufu wake wa Mungu ulioko ndani ya nani? Kristo Yesu aliyetupa funguo. Na amesema amevijumulisha vitu vyote vya mbinguni ndani ya Kristo, akaviweka ndani ya Kristo, alafu akalikabidhi kanisa chini ya miguu yake. Una sababu ya kulia, kuwa na maombi ya mfungo wa siku 10, kutafuta uso wa Mungu. Uso wa Mungu uko ndani yako. Yesu aishie ndani yako. Amini kwamba mimi ni ndani yake na yeye yuko ndani yangu. Sasa unamtafuta wapi? Yesu anatafutwaga wapi? Kuna warokole wengi wanasema maombi ya milimani, wamekonda sana. Wanasema niko mlimani namtafuta Yesu. Yesu anatafuta wapi mlimani?
Mungu sio Mungu wa milima, wala sio wa tambarare, sio wa majini, wala sio wa angani. Mungu anakaa ndani yako. Anakaa wapi? Ndio maana unaona watu wanapungua kanisani kwa sababu hawajui kutumia mamlaka waliopewa. Tunayo mamlaka sisi ya kufungua chochote. Tuna mamlaka ya kufunga lolote. Lolote. Mbona hapa tunawafungua hapa? Kuna watu hapa walikuwa na miaka 10 wamekaa na waume hawajazaa. Mbona wamezaa? Wengine walikuwa wanazaa watoto wa kike tu. Tulipowafungua wakazaa watoto wa kiume. Waliokuwa wanazaa watoto wa kiume wakapata watoto wa kike. Tumetumia nini? Funguo. Na leo tutatumia funguo hizo kukufungulia vitu vyako. Huwezi kuwa kila siku unakuja hapa kuombewa, una miaka 20 kanisani. Miaka yote unaabudu, lakini bado unaleta likichwa hapa. Takuwa naleta rura niwapige. Sitaki mtu hapa, mimi mgonjwa. Hakuna. Tunatumia kufungua vitu vilivyofungwa. Tutafukuza kansa. Tutafukuza magonjwa. Ukiwa umeketi hapo, sihitaji uje hapa. Kansa ikauke iti. Vidonda na vitu vilivyo vijaa tumboni mwako, sijui vivimbe, si vitu gani, vipasukie huko mbali. Kwa sababu wewe sio kikapu cha kubeba takataka. Wewe sio sandarusi. Wewe sio kavero, kwetu anaita kavero, wala wewe sio tenga la nyanya. Wewe ni mtu ambaye ni umebeba siri za mapenzi ya Mungu, umebeba siri za ufalme wa Mungu. Wewe ni chombo cha Mungu ambacho Mungu anataka akitumie. Anasema atakayeliharibu hekalu la Roho Mtakatifu naye atamharibu. Leo watu wangapi tunaharibu miili yetu? Unashinda njaa, unakunywa maji ya msiba, matatizo ni wewe. Maombi yako ni ya kulia tu, unalia unalia, hujapigwa lakini unalia. Maombi ya kunungunika hatutaki. Nataka usimame hapo useme Mungu ametenda. Mungu amefanyaje? Na tumuone Mungu kwenye maisha yako anayetenda. Ukiwa umepona, ukiwa mzima, ukiwa na miguu yako inayorukaruka kama kurungu, ukiwa na macho yanayoona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema leo nitatumia funguo. Tunataka kufungua hata kama kuna mtoto aliyepotea wiki mbili zilizopotea, mwezi mingapi iliyopita, atapatikana kupitia funguo za leo. Tunataka ushuhuda hapa. Sio nakuja unazungumza ajali kama hao wazee wanaongea, oh nani nani, hatutaki hiyo. Hivyo ni vitu vidogo. Kuna mambo makubwa unatakiwa uyaishi. Usimame hapo utuambie kitu cha maana. Kweli watu wathibitisha wasema kweli huyu ni Mungu huyu. Kama sio Mungu mimi nisingekuwepo hapa. Hello. Kanisa tumebaki hivi hivi na makanisa mengi ya kirokole tumekuwa maskini sana kwa sababu hatutumie funguo zile tulizopewa kufungulia sefu. Ziko sefu za hazina. Sasa amesema atatupa hazina za mahali pasiri palipofichika. Sasa ametuambia, unafikiri funguo ni nini? Shakwambia toka, usikae hapo ulipo. Hello. Toka, unakaaga tu hapo. Mwambia watu wengi wanaoishi Dar es Salaam, tokeni Dar es Salaam, mtakufa kwa njaa. Ah, unajua mzee, tumeshazoea huku ndio kuna maisha, alafu anakupiga na bomu. Oh, mzee nitumie hata 10,000 ya kula. Unaishi Dar es Salaam unaomba 10,000? Da. Sisi tumekaa tulienda bila hela, tukapata pesa. Wewe unakaa da unapiga bomu tena ukiwa da. Inawezekana hiyo? Tutatumia funguo kukufungua ufahamu. Pesa unazo wewe, utajiri unao wewe, maisha mazuri unayo wewe. Kama mnabisha kaeni tu. Kuna watu wameenda Dar es Salaam hata kurudi sasa hivi wanashindwa. Nawaambia ukweli. Mimi natoka hapa naenda Dar, nalala siku moja na bado nawaacha. Wanakosa hata nauli ya kurudi. Kuna watu walitoka kwao hawajawahi kutuma hata sadaka. Sadaka. Inaitwa nini?
Zawadi yoyote hata nyumbani, hata kurudi kijijini, yani kachacha kabisa, yani maisha yamemtight. Leo hutataitika leo. Tutakufungua uanze kukumbuka nyumbani kwenu. Tutakufungua upate hata zawadi ya wazazi wako. Tutakufungua upate hata mahala pa kuishi. Ai. Kanisa, unajua sisi bado Afrika tuko nyuma. Wenzetu kwa mfano kama Nigeria, Uganda, wealth, wako wealth, wamefanikiwa. Yani hivi vitu kukalia hata viti vya plastiki ni mkosi kabisa. Haya maplastiki yani ni kama mkosi, kama nuksi. Yani mimi sinayechukia basi, kwa sababu na ninyi mnakubali mkae maplastiki. Tena ngoja niwaambie, haya maplastiki ni vitu vya takataka wanaviokota. Si mnaona watu wanaokota matakataka, wanaenda wana recycle, wanatengeneza tena viti. Umekivunja wewe ulipokuwa unakijambia, bado wamekirecycle, wanakurudishia, wanakuuzia wewe. Hatujajifahamu, hatujajitambua. Sisi ni watu wa tofauti. Nakwambia mtu aliyeokoka, aliyezaliwa mara ya pili sio mtu wa kawaida. Biblia inasema nalikuwa ni mzee na sasa ni kijana, sijawahi kuona mwenye haki. Mimi sisemi nilikuwa kijana na sasa ni mzee. Nalikuwa ni mzee na sasa ni kijana, sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula. Leo Wakristo wangapi wanaomba chakula? Wangapi wanaombaomba pesa? Haombi pesa ya mtaji, anaomba hela kula. Sekasi ni laana. Funguo nilizo nazo leo sitakufungua. Hutarudi kuomba chakula tena na iwe mwisho. Utarudi tena kuomba nauli, utarudi kuombaomba nguo, hutarudi tena kuombaomba. Mungu si Mungu wa ombaomba, ni Mungu wa wana wanaolicha jina lake. Tumebarikiwa sisi kwa sababu ya jina la yule mpendwa anaitwa Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu ndio kuna utajiri. Ukimpata yeye umepata vyote. Sasa utaniambia, oh, mbona Wachina wana viwanda hawamjui Yesu? Walishampataga siku nyingi, hawahangaiki kama sisi tunavyohangaika. Unaweza kusema labda wao hawamjui Yesu. Hapana, wanamjua. Ndio maana wamepewa ujuzi. Tumesema ujuzi, ujuzi na hekima yote. Sisi hekima na ujuzi wetu uko wapi? Maarifa hayo yako wapi? Tunalala njaa, tunaishi maisha mabaya na bado tunampenda Yesu. Unasimama, nampenda Yesu, unampenda Yesu. Yesu yuko kama wewe unavyofanana. Nauliza, Yesu anafanana ana matatizo kama ya kwako? Umejaa matatizo kuanzia kwenye nywele mpaka miguuni. Na ndio maana kwenye nywele unaweka plastiki. Angalia waliovaa maplastiki kichwani. Matatizo yameanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Nasema baba anatutukana. Mama zetu mbona hawakuvaa hayo? Mnakalia kuvaaga tu maplastiki kichwani. Yaani unaonekana you are foolish. Kwa lugha nyingine stupid. Mjinga. Una spendi shilingi 25,000 unaweka kichwani alafu unaomba na vocha. Hey. You spend 20,000 alafu unaomba vocha. Alafu unaomba na hela ya chai. Nikisema pumbavu utasema mbaya, amenitukana. Ngoja niwaambie, acha. Fikiria mara ya pili. Una watoto wanakuangalia wewe kama mzazi mwenye busara na hekima. Wewe kama unashindwa kuwaongoza watoto wako, usije ukatarajia watakuongoza, watakutupa kwa sababu hukuwalea vizuri katika njia iwapasayo. Kila siku nywele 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 nywele. Samahani wa mama, msuke mpaka na kucha msuke.
Nilimuona mama mmoja amepaka rangi mikono yote. Sasa nikaa najiuliza anapika saa ngapi? Anasema mimi sishikaki mkaa, natumia gesi. Fokoli fokoli. Hela hana, anaomba lakini anatumia gesi. Akili za matakoni hizo. Mungu atusaidie. Wenzetu wako mbali. Kanisa tulilonalo leo sio hili. Ni kama photocopy vile. Hatujitambui. Angalia mtu mwenye akili, huwezi kumkuta anahangaika na kichwa. Samahani leo mniwie radhi niseme kidogo. Funguo lazima niwafungue. Kaa katika uhalisia wako. Jikubali kwamba mimi ni mtu aliyependwa na Mungu na hali nilionayo ni hii. Lakini ukiwa unajitengenezea maisha ya bandia, huwezi kuchaji na wala huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Sisi kwetu walikuwa wanasema anayependa urembo huwa akiumia halii. Walikuwa wanatumia kigae, mnakijua kigawe? Kigae. Vigae vya vyungu, si mnavijua? Ndio alikuwa sha sha sha. Akiungua kwa raha zake. Kwa nini? Anakubali. Sawa, si nilitaka mwenyewe. Sasa nataka nikwambie leo nikufungue. Acha kutumia vibaya fedha. Acha kutumia vibaya fedha. Tumia vizuri fedha kwa uwekezaji kwa ajili ya kesho ijayo. Kuna mtu mwingine akipewa shilingi 10,000 dakika moja mayai, chipsi, mshikaki zimeisha. Kesho anakuambia yaani sina hata senti 5. Vifungo hivyo vya akili. Spend 5,000, 5,000 weka. Itakusaidia kesho. Hello. Haya, tumia zote mama, tumia zote baba, eti si zako. Hivi mnaiona Tanzania? Ndio Tanzania iliyokuwepo awamu ya 5, ndio hiyo. Nauliza, ndio hiyo? Sasa hivi kila kitu kimekata kwa sababu gani? Niwaambie. Adui ni lazima anyang'anye watu ufahamu wao, washindwe kujitegemea, waishi ombaomba, wategemee misaada. Na ukishaanza kuwa mtegemezi, unataka upewe kila kitu kwa wanasiasa, ushinde wanakuonga, wanakupa 5,000, wanakupa na t-shirt, unarukaruka. Finish. Kwani mimi nikipenda chama sitaenda kupiga kura bila hata kuvalishwa nani? Mpaka jioni, mpaka asubuhi. Nothing. Empty bottle. Hamna kitu. Hamna. Wanangoje niwaambie. Mimi ninachukia sana kuona mtu anatumia ujinga wako kwa faida yangu au faida yake. Sitaki. Na mtu asinifikirie kwamba mimi ni mjinga anaweza akanitumia kwa faida yake. Sikubali, na wewe sikubali kutumikishwa. Na shetani anapoona wewe ni empty bottles ndani ukipa, nani aliwahi kuchukua chupa ya soda ambayo haina maji au soda? Inatoka nini? Mruzi, kwamba hamna kitu. Debe tupu aliache kufanyaje? Kupiga kelele. Kwa lugha ya Kiswahili inaitwa kutika. Nataka kanisa lianze kutumia funguo zake. Walionavyo sio vyao. Waliwahi wakavitumia kwa sababu ya wewe ulishindwa kutumia mamlaka yako. Leo tunaweza tukawanyang'anya vikaanza kurudi. Mtaki eti. Hey. Au tuache, wacha watumie wenyewe, sisi tutaenda mbinguni, sawa eh? Ndio vizuri, sawa. Kwani kuna shida gani?
Wao waendi mbinguni, sisi tunaenda mbinguni, lakini kapuku. Hatuna kitu. Maombi yetu, Baba nikumbuke nione mimi maskini. Wewe kweli maskini. Ungejiita mbwa, mimi ni sawa sawa na mbwa koko tu. Mimi hayo maombi sitaki. Nasema mimi ni mwanao. Umenitukuza juu ya nchi. Umenifanya kuwa mfalme na naishi kama mfalme, nakula kama mfalme. Hey, Mungu anatukuzwa, anasema mwanangu huyu ana akili, ameona haya matukufu niliyomtendea, ameona mema niliyomtendea, naye atende mema. Hello. Hello. Nyie mnaopenda kukaaga nyuma, unajua upako haufikagi nyuma kule mpaka nifike huku. Nyuma hoye. Hawasikii. Nyuma hoye. Hawasikii. Umeona? Walio mbali hawaangukiwi na nini? Kaaga nyuma, kaaga nyuma. Na wewe Jumapili jitahidi uje mbele. Mnakaaga nyuma tu. Usikaage wapi? Mkia wa mbuzi ndio nakaaga nyuma. Kadogo tu hivi. Halo. Mimi napenda sana kutukana tukana eti. Hiyo ni mifano tu. Nitakuamshaje kama sijakupa mifano? Kama sijakufanya ukasirike, uchukie hayo maisha. Kama hujayachukia hayo maisha utaendelea kukaa humo humo. Mimi ngoja siku moja nilipitaga Manzese, nikapita eneo linaitwa Mburahati. Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijawahi kupita Mburahati na Manzese, sio Manzese hii, huku kusafi. Nataka nikuambie hakuna sehemu iliyokuwa chafu. Manzese, Mburahati, Kigogo. Maji machafu yote yanapita hapo, mtu anakula ugali hapo. Maji machafu yananuka mavi. Watu wako hapa wanakula na ugali kabisa. Sijui ile harufu ndio inawafanya wapate kichocheo cha kula sana. Unatembea umefunga pua, wao wanaona raha mstarehe kabisa. Yani hapa tunakaa Dar es Salaam, wewe. Da inayonuka namna ile. Toka katikati ya mavi, usione mavi ni mazuri kuliko. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Najua watanichukia, watasikia, watasema huyu baba anatutukana. Si watukani. Huwezi kukaa katikati ya uchafu ukaendelea kujibariki, alafu unasema nampenda Mungu. He. Na Mungu. Mimi kwangu nzi tu nikimuona silali. Mbwa akiingia chumbani silali, lakini kuna mwingi kwani wamenimaliza, damu si imebaki. Wewe umeumbwa kuliwa na mbu. Lo. Bwana Yesu asifiwe. Tukifunguliwa tutaona mazingira tunayokaa sio sawa. Huwezi ukaenda chooni pale ukachukua bomba la chooni ukaanza kunywa maji gudu gudu gudu. Kule nilikuwa nacheka. Chumba changu kile kilikuwa kinaelekea mahali ambako milango ya kwenda chooni. Alafu tulikuwa tumejenga karo la maji ya kuchota waende nayo choo. Jamaa akifika pale anachukua lile kopo la chooni anachota, si maji. Anakunywa. Akasema hii ni watu au? Na leo utakuta watu wako bombani pale. Utakunywa minyoo, alafu unakuja mbele, baba niombee, nasikia tumbo kuna vitu vinatembea. Wewe unakunywa minyoo mwenyewe. Halo. Haya, mkanywe pale maji, sawa eh? Mnywe, kwani kuna shida? Si ya kanisa. Si tunalipia bili 300,000 laki ngapi? Hamna shida. Maji yako dukani. Kunywa maji ya dukani 500 tu una meki. Wewe gharama ya kuja kutibisha hilo tumbo kuondoa minyoo uliokunywa bombani ni kubwa kuliko 500. Halo. Haya, yoyote mkikuta maji hata kwenye kisima kunywa wapi, wewe kunywa, kwani kuna shida gani? Si Yesu anaponya? Unamjaribu Mungu eh? Unamjaribu Mungu eh? Halo. Haya, ulione roli unaenda ukasimama usema Yesu atakuja kuniponya, atanitendea muujiza, sitakufa kwa ajali. Wewe gari itakuswaga, utakuwa kama chapati. Usimjaribu Mungu. Kama ameagiza uishi maisha yanayompendeza, Basi uishi hivyo hivyo. Kama Mungu anaagiza tutumie funguo tufungue mambo yetu, kwa nini usitumie hiyo funguo? Sio kwa nadharia. Yaani hapa namaanisha kuna vitu unavijua kabisa hivi vimenishinda, lakini leo ndio siku yangu ya kuvifu. Hatuwezi kuita password. Kuna funguo zinaitwa malaya. Funguo malaya, ingawa ni jina baya. Huo ufunguo si kwa Kiingereza unaitwaje? Ufunguo ule unaweza ukafungua vitasa karibu vyo. Sasa sisi funguo tulizo nazo sio ufunguo malaya, ni ufunguo wa kufunga duniani na mbinguni. Inafanyaje? Tunafungua duniani na mbinguni inafanyaje?